Sister vipi bwana wewe bwana, kaa mbali bwana, hapa sokoni bwana. Wewe vipi?
Unanigonga afu unaniambia mimi vipi?
Wewe mshikaji wangu sio staarabu. Unaofanya sio staarabu, umemgonga muombe msamaha.
Na wewe nini rafiki yangu bwana, ustaarabu vipi? Hapo umeona demu mkali nini ndo unaleta shobo?
Sio demu mkali, unatakiwa muombe msamaha, sio bisho nini wewe?
Acha ubisho na wewe bwana.
Mbona kuona Mswahili wewe?
Wewe vipi bwana?
Unatakiwa muombe msamaha bwana wewe.
Kausha basi kama vipi? Kausha.
Kausha nini? Unajifahamu mtoto wa mjini. Pole sana dadangu. Pole. Unajua kuna watoto wengine kama wajinga sana yani. Mtu bado muombe msamaha anaanza kuongea manake nini? Pole.
Asante. Oh. Asante sana.
Asante na wewe.
Lakini unaonyesha ni mstaarabu sana kwa sababu najuaga vijana wote wa sokoni wanakuwa wahuni, lakini umeongea busara na umekuja kunisaidia. Nashukuru sana.
Sawa dadake, haina shida, ni vitu vya kawaida tukusaidiana.
Lakini sura yako sio ngeni kama.
Ndio, kuna siku tushie kuonana ulimgongaga mtu hivi na gari nikakusaidia.
Oh my.
Unakumbuka?
Kwa hiyo sisi tumekuwa watu wa kusaidiana. Oh, that's good jamani. Basi naomba namba ya simu.
Simu sina dadangu, simu sina.
Hauna simu? Basi itabidi nikuandikie. Una peni jamani. Okay.
Asante.
Okay.
Asante dadangu.
Haya.
Shukrani.
Haya, asante. Ni hiyo mwenyewe nimekuwekea kama tano. Oho. Karibu.
Asante.
Karibu, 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 pita ndani.
Asante.
Yeah. It's okay, it's okay.
Ha?
Karibu.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani. Jisikie huru kabisa, yani kama kwako.
Asante dada.
Karibu basi.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante dada.
Karibu sana.
Asante.
Oh. Sorry, karibu. Oh, inabidi kuandalie maji uoge. No. Sasha. Nakuja.
Haya, asante.
Nifanye mpango wa kuandalia maji. Yeah. Oh.
Maria. Nini? Eh?
Funga bakuli lako. Kami yuko wapi? Nazungumza na wewe, Kami yuko wapi?
Namtaka Kami wa nini? Kami hayupo.
Kami yuko wapi?
Sijui Kami alipo. Sifahamu chochote kuhusu Kami.
Tumekuja hapa for good. Na tunaondoka pia for good. Lakini Kami akirudi mwambie alete kichwa chake mwenyewe kwenye godown ya Kachupi. Nafikiri nimeeleweka. Alete nini? Kichwa chake kwenye godown ya Kachupi. Am I clear?
Otherwise Kami asipokuja. Sogea. Sogea. Sogea! Unamwona huyu? Nafikiri huyu ndo anawatia nyie jeuri maskini wa Mungu. Sasa basi, Kami asipokuja, nitaanza na huyu, nitakuja na wewe, alafu namaliza na Kami. Am I clear? Eh?
No. It's okay. Kumbe unajua kudansa? Hmm? Unaweza sana na umenitamanisha sana, yani like kuna kitu umenitamanisha. Unajua sana kucheza au unajua sana kudance. Basi endelea.
Hivi Salome mimi kaniona kweli ninavyosheka? Jamani, haitakuwa tatizo kwangu mimi. Sidhani, lakini yote mipango tu ya Mungu.
Shumi, nafikiri unapenda mashindano. Nitachukua. Okay.
Maisha kwangu yalianza kubadilika taratibu.
Namshukuru Mungu, pia namshukuru Salome kwa kunisaidia. Leo ni siku yetu ya furaha sana kwetu, lakini kuna kitu kinaniumiza mtima wangu. Kaka Salva, najua uko ulipo unateseka sana kwa ajili yangu, lakini nakuahidi nitarudi. Maumivu yote utakuja kuyasahau mimi ndipo nitaporudi. Nakupenda sana, nakupenda tena zaidi ya sana sana sana. Kwa kitu siku zote mwanamke mzuri anajulikana. Sawa, lakini mzuri. Alafu tena macho yako sijui mfananishe na nani, yaani sija kuona, sijawahi.
Siku zote nakuwa kunisifia kwa nini?
Kwa sababu nakupenda, alafu tena ni mzuri, unajua.
Mhm. Mm.
Hey. Hey. Boya. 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 Yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi ndugu yako?
Sijui alipo. Sijui alipo.
Unanificha.
Sijui alipo.
Tulia.
Ile sio afanywe harusi pasipokuwa na sherehe.
Karibu. Yuko wapi ndugu yako?
Sifahamu.
Eh?
Sijui alipo.
Unaficha.
Hapana.
Unaficha.
Hapana.
Sogea. Sogea. Inuka. Ize. Ize. Labda nikwambie kitu. Ungesali kwa sala ili ujitakase. Usiache na alama za msalaba. Bwana siku ile alilia kwa uchungu sana, akasema kingewezekana kiepushwe kikombe kile. Lakini maandiko yalibidi yatimie. So kila kitu ni familia. Play your part, my nigga.
Mnaniua, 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 mnaniua. Mama. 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 Mama.
Kami. Maria, Maria, Maria nisaidie.
Sikiliza. Kuwa na uwezo isiwe sababu ya kumchukua Rachel. Narudia, Rachel ni mwanamke wangu. Mwache Rachel. Unasikia?
Mama, baba, nakufa, nakufa, nakufa. Maria, Maria, nachoka, choka.
Kami, Kami, nimekuja. Kami na Silva. Kami, Silva, Saliva, Saliva, Kami, Kami na Silva. Saliva, Saliva, Kami na Saliva. Sipendagi. Kami, Saliva. Saliva anafanya nini huko?
Oh, unajua baby,
Yes.
yote tutaongea, lakini unajua ni wiki sasa tuko kwenye mahusiano. Nakupenda, unajua, nakupenda sana, lakini kikubwa mi nataka twende nyumbani, nipajue nyumbani, na pia twende tukamsalimie kakako ambao umesema kwamba ni mgonjwa. Tusichukuliane kiuniuni tu yani, kwa sababu tuko serious. Tufanye hivyo, au unaonaje baby?
Mimi nashukuru sana. Unajua, siamini kama wewe ndo unazungumza maneno kama haya. Japokuwa ni vigumu sana kwa watu wengine, lakini kwako wewe umetamka. Na pia nitashukuru sana ukimwona kakaangu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa. Nakupenda sana wewe. Sawa mama. Wacha nideke kwanza. Eh?
No.
Au hutaki?
Nataka.
Kami. Kami. Karibu kakina Kami huku. Kami, Kami, Kami kaja nyumbani kwao.
Karibu sana nyumbani mdogo wangu. Kama ulikuwa wapi kipindi chote hiki mdogo wangu?
Bagamoyo kaka.
Kami, kwa nini umeondoka
Umeniacha peke yangu. Nimepata shida bila msaada wowote Kami. Kwa nini umeniacha peke yangu mdogo wangu?
Kaka, najua lakini ni maisha. Unajua kitu ambacho nilichokifanya, lakini nimerudi na kuahidi, nimerudi. Najua uliteseka sana, lakini nimeiona faraja yangu. Salome, karibu. Ni kakangu Salva kama nilivyokuambia. Salva, yule amenisaidia Salome kipindi nimefika Bagamoyo.
Yeah.
Maisha yangu yalikuwa yanaenda sivyo, lakini msaada umetoka kutoka kwake. Nimebadilika kimaisha. Angalia nilivyopendeza. Najua unaumia sana, naumia hata na mimi kaka. Najua mimi naumia jinsi ulivyo.
Silie na wewe.
Mimi nakupenda.
Silie.
Nakumbuka sana mama, nakumbuka baba, lakini faraja yangu ni wewe kwa sasa. Mungu atuongoze. Maria, japokuwa ni faraja yetu kwetu, lakini natamani na ingewa mzima kama sisi. Najua tungeshirikiana kwa vitu vingi sana.
Okay. Karibisha kwanza mgeni ndani.
Kami. Umekuja. Njoo ndani.
Yaani kikubwa kinachonisikitisha mimi ni mazingira ya hapa baby. Na najaribu kufikiria kwamba yani huyo kakako alikuwa anajisaidiaje na kati ni mgonjwa. Yani na yule dada Taira Taira yule kama anamsaidia nini wakati mtu mwenyewe hana hata akili vizuri. Yani mimi sijafurahishwa kabisa na maisha haya, trust me.
Salome, najua unachokizungumza kinatoka ndani ya kitako cha moyo wako, lakini maisha yetu ni ya kuyumba sana kama upepo unapovuma baharini. Lakini mimi sikupenda iwe hivi. Maisha yamenisababishia niende sivyo na ninapotaka kwenda. Laiti ningekuwa mimi ndo napanga, mimi ndo Mwenyezi Mungu, basi ningekuwa na maisha ambayo nahitaji mimi. Lakini mwangalie kaka yangu leo hii amekaa kwenye kitanda. Kipindi inaondoka Salome, nilikuwa naumia sana. Nilikuwa navifikiria vitu ambavyo navifikiria wewe, ha? Naomba uilinde thamani yangu. Mimi ni maskini ninayoyumba sehemu yoyote.
Listen baby, mimi sitaki uongee sana, lakini yani kikubwa tu mimi nitataka yani kubadilisha mazingira hapa na hii nyumba, yani sio niseme siwezi kuirepea, labda nitajenga nyingine afu nitaangalia ni jinsi gani nitaishi, kwa sababu haya sio maisha. Yaani mimi sitopenda mtu ninayemdate aishi maisha kama haya. Shemeji yangu huyo anateseka, yani like I don't know.
Nitashukuru sana, nitashukuru kama ukifanya hivyo, nitashukuru. Nimeamini kweli, sio msiba peke yake ndio unalizaga watu, na machozi kama mvua. Yaani inamaanisha huwezi kuzuia mvua hata siku moja. Ndo machozi yangu jinsi yalivyo na maisha yangu ndo jinsi yalivyo. Salome, watu wote wangekuwa na roho nzuri kama za kwako, amini mtaani hapa ningeishi kwa amani enzi za baba mpaka kangu Salva. Naumia sana. Najua wewe ndo faraja yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Maisha sasa na mwanzo tofauti. Salome, sasa hivi nishajua kitumbua kinatengenezwa vipi. Wewe ndo utamu wangu kwa sasa.
This time hataki kulose hata point kwa sababu yule Nigeria anaingia saa 10 mgeni, first time anaingia. Thabiti! Thabiti! Ah, unatili tili sana ndani mwana.
Anawapenda vijana. Yuko na magari makubwa. Mrembo. Nyinyi hamuoni wivu? Karudi. Anaendesha gari. Kweli. Ndio maana nakucheki au umetoka.
Mimi nina wazo kitu. Kuna siku yule mjinga alipoteza kwa Mnyamwezi. Alipoteza kwa Mnyamwezi. Nikampiga picha yeye na shemeji yake. Mambo. Poa. Huh? Just look at yourself. You're such a beautiful girl. Lakini nakuonea huruma sana kwa sababu haujui mtu ambaye anadate naye. That's why sisi tunaamua kukwambia kwa sababu sisi ni madinchi wa mtaa. Naona nakuonea huruma. Angalia hii picha. Aha. Nafikiri kuna taswira umeshaanza kuijenga. Unamwona mtoto? Huyu mtoto ni mtoto wa Kami. Na huyo mwanamke ambaye nimekuonyesha kwenye picha alikuwa ni mwanamke wa Kami. Lakini kwa sasa hivi hayupo duniani. Kwa sababu siku anajifungua alifariki. Tatizo ni kwamba Kami alimsababishia huyu mwanamke akawa na stress sana, akapata kifafa cha mimba. Lakini Kami si mwanadamu kwa sababu hata kiumbe chake hataki kuishi nacho, naishi nacho mimi. Lakini huyu ni binadamu tu. Good life.
Achana na mimi.
Salome, unaenda wapi?
Naomba please. Sitaki kugombana na wewe, sitaki chochote kutoka kwako. Naomba uniache niondoke.
Salome, unaenda wapi? Wale wananisingizia, sio mtoto wangu, sina girlfriend mimi. Sina, nielewe mama.
Kwa nini unanidanganya? Kwa nini mtoto mdogo? Sio wewe, ile sio sura yako. Sio mwanamke wako. Umefanya msichana watu mpaka amekufa. Mimi utanipenda, unanipenda, utanipenda mimi unanijua.
Salome, sikatai kama ni sura kwangu, lakini unachokizungumza hakiko sahihi. Kwa nini unataka uniache na kakaangu? Unaenda wapi?
Listen. Uache kumpenda mwanamke aliyekuzalia, uje kunipenda mimi ambaye hata unijui sina hata, yani kwa nini lakini una pretend?
Salome.
Kwa nini unajidai mwema kwangu? Kumbe hauna wema wowote. Yani wewe ni mshenzi kuliko washenzi wote. Si utanifanya kama ulivyomfanya yule.
Salome, mimi siwezi kukufanyia hivyo, siwezi. Hebu angalia maisha yetu ambayo yapo sasa hivi jinsi yalivyo. Angalia uliponiokota mimi, umeniokota wapi? Naomba unione huruma mama.
Nakupenda. Wale wananiongopea.
Sio mtoto mdogo, umesikia? Ile ni sura yako, yule ni mwanamke wako, umemfanya mpaka kafa. Kwa hiyo yeye umemfanyia vile na amekuzalia. Mimi utanifanya nini? Mimi unanijua?
Salome, mimi siwezi kufanya hivi.
Unanijua mpaka unipende? Mbona yule kakuzalia alafu umemfanyia hivyo?
Wanaongopa Salome, wanaongopa. Salome, nakuomba unisamehe. Mimi sijafanya chochote ambacho kibaya kutoka kwako. Uangalie maisha yetu na kakaangu na niache hivi hivi kwa sababu gani? Nielewe basi.
Niache basi.
Salome. Salome. William amenikosea sana. William amenifanya kitu sicho. Kwa nini mimi nafanya hivi? Kwa nini unanifanyia hivi kila siku eh? Sikia.
John, John, John. Sikiliza. Kila kinachofanyika katika maisha ya binadamu kina sababu zake. Kama Salome kaondoka, mwache. Sisi ni fungu la kukosa. Njoo mdogo wangu, no way out. Sisi ni fungu la kukosa.
Kuna kitu ambacho nimesikia kutoka kwako. Kitakipitia huku kitatokea huku. Naomba uniache, ninachokifanya mimi nakijua. Niache kaka.
Kami, nisikilize kaka. Nisikilize kaka yangu.
Sio muda wa kukusikiliza wewe. Najua nini cha kufanya. William. William. William, kwa nini mmekuwa mnatuchezea familia yetu? Nimewakosea nini mimi William? Eh? Au kwa sababu sisi ni maskini wa Mungu?
Wow. Hadha sawa.
Kosea nini William? Kosa langu ni nini? Kwa nini familia yetu mmekuwa mtoto kuonea kila siku? William, nini kosa langu mimi? Eh? Kakangu Salva sijui kipi kilichomponza mpaka hivi leo. Kwa nini mmeamua kuniondoshea Salome? Hamwafanya nini? Eh? Kwa nini mnapenda kutonea William? William!
Sana tulia. Naitwa Anthony William Kachupi. Sijawahi kukosea. Alafu nilikuwa nakutamani sana. Leo umeingia katika himaya yangu.
Ah! William, William mnanikosea William. Sio bwana. Mimi sio bwana mnachonifanyia. Eh? Maisha yangu yanayoka baba.
Minya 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 bwana, naongea nini?
William, William, maisha hayako hivyo. Nataka William ubadilike.
Bye bye Kami.
Ah! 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 William. Ah! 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 Ma! Macho! William, sioni William.
Sasa hivi ana maisha.
Basi usilie.
Fika nyumbani, usilie.
Nimefika.
Nyumba yenyewe kuna watu kweli.
Kaka.
Basi basi. Na saa hizi
Kaka.
tumemleta ndugu yako. Sisi tumemkuta huko anahangaika.
Kama una nini mdogo wangu?
Kaka. Kaka William. William Kachupi kaka.
William amekufanya nini mdogo wangu?
Kaka William kanitilia dawa machoni. Sijui hata amefanya nini. Sio.
Huoni?
Sio.
Unamaanisha huoni chochote?
Haoni huyu, ndio maana tunakwambia tumemleta sababu alikuwa anahangaika hata njia ya kurudi nyumbani kwao haijui.
Huoni chochote? Wewe kama huoni chochote? Oh, Mungu. Mungu. Mungu wewe. Hivi Mungu. Mungu. Kwani? Kwani?
Kaka Salva,
Hebu
Sana.
usilie. Mimi na imani atapona.
ngoja.
Hapa tu kama kumpeleka hospitali atakuwa sawa.
Wewe mdogo wangu huoni? Wewe huoni? Wewe huoni?
Basi kaka usilie, ukilia na huyu mdogo atafanya nini? Jikaze bwana.
Naomba mnisaidie, naomba mnisaidie kumleta ndani.
Njiani.
Basi jamani usilie, inama kidogo. Inama, inama hapa kuna bati.
Oe. Vipi kuhusu yule demu wa jana uliondoka naye ama?
Ah, Thabiti. Hizo swala la kuuliza. Mi mkali. Mi ndo kingwangwa nikiamua kula bata na kula bata kweli.
Usiseme bata za jana, kila mtu anajua jana aliyapi vipi au vipi. Wewe nakuuliza ule demu vipi uliondoka naye? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namtolea macho sana mwanangu.
Sasa kwa mtolea macho, mi mkali. Ule mtoto mwenyewe kazimika na mziki, nimemchukua nimeenda naye mimi. Mpaka asubuhi mwanangu. Wewe unacheka nini? Ah, anacheka. Anacheka sababu anakumbuka bata za jana.
Hizo dharau sasa mwanangu.
Kwa sasa unacheka mimi siwezi kuchukua mtoto mkali au inakuwaje? Eh?
Wewe unafikia muda wangu unakuwa kama watoto.
Eh?
Wewe inakuwaje mwanangu?
Leo ni Jumamosi ya kihistoria katika maisha yangu. Hivi kweli nyinyi mna moyo wa kibinadamu? Asili ya moyo unapokea maumivu, moyo unapokea simanzi, moyo unapokea huruma. Nyinyi mioyo yenu ikoje? Mioyo yenu ikoje? Mioyo yenu ikoje? Unapomdhulumu masikini, unapomuonea mtu asiye na hatia, Mungu anakuona, Mungu anawaona, Mungu anawaona, Mungu anawaona, Mungu anawaona. Mmebadilisha familia yetu kutoka familia ya wazima na kuwa familia ya viwete. Imekuwa ni familia ya watu wasiojiweza. Kami kawakosea nini?
Kwa nini mnampa upofu mdogo wangu? Amewafanya nini? Hamjui kama atapata shida kama hatakuwa anaona. Haya, Sami kipofu, mimi niko hivi. Nani ambaye atamsaidia mwenzake? Nadhani ni nani ambaye anaweza akamsaidia mwenzake? Ni nani ambaye anaweza akamuokoa mwenzake ikiwa sisi wote tuko hivi? Tumekoseni nini nyinyi? Tumekoseni nini? Leo nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Sioni sababu ya kuendelea kuishi. Naomba mnifanye chochote mnachotaka. Naomba mniue tu. Naomba mniue, niueni. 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 Baba, mama, mko wapi? Baba, mama, mama. Oh, oh, oh. Okay. Naamini mtakuwa mmeshindwa kuniua leo hapa, lakini nawaomba wakati wowote mtakaojisikia kuitoa roho ya Kami na Salva, karibuni nyumbani mniue. Kama mtakuwa mmeshindwa kunimalizia, mtakuja nyumbani, karibu.
Oya kina Kingwangwa eh. Oya. Kingwangwa.
Oya, vipi wangu, unaongea sana.
Mnazogoa mnajua. Ah, kausha mwanangu. Fresh.
Oi, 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 oi.
Oya.
Akwaje?
Shwari.
Wapi hiyo?
Niko nafika hapo kati.
Sema nini? Hapa mtaani dharau zimezidi. Mimi nilikuwa nataka hiyo safari ambayo mnakwenda muiahirishe. Kwa sababu mwisho wa siku ni bora udharauliwe na mtu mwingine, yani anatoka huko kuliko mtu wako karibu. Unakumbuka jana nimeondoka hapa na Recho. Naenda naye kati tunabingilisa. Mwisho wa siku asubuhi naamka, Recho kakimbia na wallet yangu. Recho kaondoka na simu yangu kubwa. Sasa mimi sipendi dharau. Nachotaka watu waingie ndani, wabadilishe nguo, wawe na mwili wa kazi sasa hivi, tujenge roho za kazi kama kawaida yetu, tuingie mtaa kwa mtaa, chemba kwa chemba, nyumba kwa nyumba zinaishiwa na watoto wote wa mjini wa kike. Tukisha tunamkamata Recho. Na Recho akipatikana, wallahi na hapa. Mama yangu Mama Lukamo, wallahi na hapa. Anakuwa kibirudishwa kila mmoja kwa mmoja, na tutafuta na mzimu wa mjiji wote waingie kwa Recho. Hope I'm clear. Watu waingie ndani, tuingie kwa ajili ya kazi.
Sikia Kachupi. Sisi sote hatuwezi kufuata akili ambazo unazo wewe. Hatuwezi kukaa tu tunanyanyasa familia ya watu pasipokuwa na matatizo yoyote. Hatuwezi kukaa tunatesa watu ambao hawana hata hatia.
Unamaanisha nini?
Na maanisha sisi hatuwezi kuingia kwenye dhambi ambazo wewe unazitenda. Sawa. Ile familia ya watu sisi tumeikosea nini? Tumeifanya nini ile familia tunaihukumu pasipokuwa na sababu yote ya msingi? Zote dhambi zinasababishwa na wewe Kachupi. Nimesemaje? Mimi mwana nakukataa yani. Yaani Kachupi nakukataa kindava ndava.
Ah. Unapaza sauti sio? Unapaza sauti.
Ndio.
Waona nikataa.
Nisemaje Kachupi na ukataa kinyama nyama.
Ah.
Yaani kinyama nyama Kachupi mimi naukataa. Au kama kutetea mambo kama hayo bwana. Wewe umekuwa nani bwana Kachupi? Umekuwa nani?
Naona nikataa.
Unajua nini blaza wewe?
Unauliza nini?
Eh.
Washikaji jana wamekusnitch kinyama afu mwenyewe nimemind vile vile yani.
Ah. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kusnichiana humo ndani. Nikiondoka tunasnichiana. Sasa basi, kama nyinyi mmeamua kusnitch mimi na mmeamua kutengeneza timu yenu, basi kila mtu kimpango wake. Naomba kila mmoja aingie ndani achukue cha kwake.
Kivipi?
Nimeshaongea, kila mmoja achukue cha kwake.
Kivipi? Kachupi acha miausho bwana.
Si nasema hivi, wewe si unanikataa. Wewe si unanikataa.
Ndio zote miausho kama hiyo bwana.
Wewe na usiongee, unajua. Usiongee. Wewe usiongee, tutaharibiana wenyewe kwa wenyewe. Usiongee.
Kachupi.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Oya dogo.
Unasemaje?
Dogo.
Unasemaje? Unasemaje?
Yote umeleta wewe.
Unasemaje?
Yote umeleta wewe.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe unasemaje? Unasemaje?
Najaribu kufikiria kwamba yani huyo kakako alikuwa anajisaidiaje na wakati ni mgonjwa. Yani
Salome, najua unachokizungumza kinatoka ndani ya kitako cha moyo wako, lakini maisha yetu ni ya kuyumba sana, kama upepo unavuma baharini. Lakini mimi sikupenda iwe hivyo.
Karibu shemeji.
nzuri, kama yupo.
Karibu.
Kwani kama hayupo akakusaidia?
Kama anaumwa.
Lakini sio sawa. Huwezi kufanya kitu chochote, wai utajiumiza tu. Ngoja nimuone Kami. Kami! Kami!
Salome, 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 umerudi, umerudi mama eh? Ona Salome, angalia hali yangu jinsi ilivyo, niangalie, sioni, sioni Salome, kwa nini uliniacha? Kwa nini uliondoka eh?
Kiukweli najutia kwamba uliondoka. Na sikutegemea kama utapata matatizo makubwa hivi. Na ni kwa sababu yangu pia. Lakini
Kaka, tatizo kaka Salome. Angalia hali yangu mimi. Sioni maisha yetu, kwa nini yanayonga? Kwa nini yanayumba? Eh? Salome. Kaka anateseka. Naomba ukamsaidie. Naomba ukamsaidie hata kupika. Naomba Salome, naomba. Naomba ukamsaidie kaka Salome. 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 Mama. Baba.
Sawa. Tutaenda sawa sawa. Umekuja kila kitu kitaenda sawa.
Kwa nini? Kwa nini kila kitu sisi tu shemeji? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini kila kitu kibaya ni kwangu mimi na mdogo wangu Kami? Kwa nini? Tumekosa nini kwa Mungu sisi? Wapi tumekosea tujirekebishe kama binadamu? Kwa nini kila baya liko kwangu? Kwa nini kila baya liko kwa Kami? Kwa nini? Kwa nini? Naumia.
Hata mimi pia naumia.
Naumia. Naumia.
Tangu nipate akili yangu ndo kwanza leo nafika hospitali. Lakini tatizo hili ni tatizo langu kubwa sana kiupande wangu. William, umenitia upofu kwa ajili ya nini? Lakini mimi naamini Mungu atanisaidia hapa nilipo na nitaona. Na macho yangu yatakuwa na nuru kama mwanzo nilivyokuwa naona. Pia Mwenyezi Mungu niongoze, niongoze, niongoze.
No.
Salome, Salva kaka. Naona. Naona. Salome. Asante sana. Asante Salome, asante kaka, asante.
Kami, unaona wewe, Kami wewe.
Naona kaka, naona.
Mimi ni nani?
Ni kaka Salva
Ah.
umekamata na fimbo ya kwako.
Shukuru sana Salome. Mboni zangu za macho naona mbali sana. Nawezekana akasema zaidi ya mwanzo.
Kama Waswahili wanaosema wanasema kwamba Mungu amtupe mja wake siku zote, lakini wakati mwingine sio lazima Mungu ajitokeze kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu, isipokuwa Mungu huwa anatuma vijakazi wake kwa ajili ya kusaidia viumbe wake. Salome ni kijakazi wa Mungu, katumwa kwa ajili ya kutupatia msaada.
Nakupenda sana. Nimesikiliza maneno ya kaka kutoka ndani ya kinywa chake. Naamini tutakuwa pamoja mpaka kifo kinapotutenganisha mimi na wewe. Love you.
Mjukuu wangu, nimefurahi sana mjukuu wangu. Hawa vijana hawa ni watoto wazuri sana, ndugu mama zake na baba yake walikuwa ni ndugu, yani tuko karibu mno, walikuwa wako karibu yangu, lakini wameishi maisha ya shida. Kuna mzee Alinoge ndio aliyomloga mama yake akamloga na baba yake, wakabaki wakiwa wanahangaika hivi, wako kwenye mahangaiko hao watoto. Mimi chakula nisipopika mimi niwapelekee, basi wanalala njaa. Lakini kuna mjukuu wangu naye ni kilema, alimuloga huyo huyo Alinoge, lakini alikuwa anapeleka chakula, anajitahidi kila mpaka nijilazimisha hata niwe naumwa nipike chakula. Maana yake najua hawa ni wajukuu zangu, sasa nimewapenda kama wadamu, wazazi wao wamekufa, inabidi nipike chakula Maria awapelekee. Huyo huyo Alinoge amekuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tena ameanza eti kuitisa nani mkutano wa mtaa, kama yeye sasa anataka achaguliwe kuwa mwenyekiti, lakini hatukubali. Hata yule mwenzake Niko alimuua kwa wivu kwa ajili ya cheo hicho cha mwenyekiti. Alikuwa ni mwenyekiti anaongoza vizuri, akamuua kusudi ila kifo achaguliwe yeye. Lakini sasa wajukuu zangu, nashukuru sana we binti unaolewa kwa huyu mjukuu wangu huyu. Yaani nashukuru utanipokea, yani nitakuwa sasa na raha. Kwa sababu nilikuwa silali hata nikifikiria watoto wale, nimelala watoto wale watakula nini, wana njaa. Inabidi niamke nipike. Nimtume Maria wapelekee. Maana yake nikiacha mimi naona uchungu, wazazi wao walikuwa karibu yangu sana. Ya nashukuru mjukuu wangu, nazidi kuwaombea kwa Mungu muoane.
Asante bibi, yani mimi nashukuru sana kwa moyo wako huo, kwa upendo wako, na naamini kwamba Mungu atatusaidia sisi, tutafika huko unapopataka bibi, kwa sababu sasa hivi mimi ni kama mama yao na nawapenda sana. Kwa hiyo naamini kwamba hakuna shetani ambaye anaweza tena kuingilia maisha yao, na nitakuwa nao bega kwa bega, kwa sababu sasa hivi ni kama mama yake, yani mimi ni kama mama ya.
Sawa
Kwa hiyo nawapenda sana na naamini Mungu atatusimamia na shetani hatuingilia tena maisha yetu.
kweli mwanangu, na mimi nakuombea na namuombea huyu kweli yafanikiwa haya maswala. Wewe ni mjukuu wangu sasa, hawa ni kama wajukuu wa damu, na wewe utakuwa ni mjukuu wangu wa damu.
Asante bibi, asante sana. Basi sisi tumwache bibi.
Bibi, binafsi tumefurahi sana na tunakushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo yanazidi kutupa faraja kwa kweli. Maria yuko wapi? Kwa sababu na siku kama tatu sijamuona.
Hayuko, alikuwa amemchukua, kuna bibi yake ambaye ni mdogo kwangu, ameenda huko, nimeona kapumzike kidogo.
Ah, nimemkumbuka sana.
Na yeye huwa anasema nawakumbuka.
Haya, tunashukuru.
Asante wajukuu zangu, na sisi kuwaombea.
Zangu kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito huu. Mimi nimewaita hapa katika hali kunjufu kabisa kabisa kabisa. Ninachohitaji mimi tufungue ukurasa mpya katika huu mtaa wetu. Jamani, Si mnafahamu kwamba uchaguzi unakaribia?
Si mnafahamu?
Ndio.
Uchaguzi umefika. Kwa hiyo tunatakiwa tusifanye makosa tena. Tuchague mtu.
Tuchague kiongozi. Na mimi kwa muono wangu, kutokana na nilivyo, nahisi kabisa kwamba ninaweza. Ninaweza. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tupendane. Tupendane na mimi nipende ili mtaa wetu uwe na upendo. Tukishakuwa na upendo, ina maana kwamba lazima tutashikamana. Na mshikamano wetu utakuwa una maana yake.
We mzee, samahani ndugu zangu kwa kuwakatisha. Hivyo wewe upendo gani hasa unaoongelea hapa? Upendo gani hasa wewe uliokuwa nao mpaka umewakalisha watu na akili zao wamekaa chini kitako na kusikiliza wewe? We ni mtu wewe katika watu. Upendo gani unawafundisha hawa? Wewe una upendo wewe? Ndugu zangu, hana upendo shilingi 10 huyu, hana upendo mmoja. Muuaji mkubwa wewe. Yaani wewe mzee una roho mbaya na kuchukia dunia nzima. Unaongelea upendo unaodanganya watu. Wewe una upendo wewe? Upendo gani uliokuwa nao wewe hasa?
Pamoja na yote ambayo mmeyafanya juu yetu sisi, lakini sisi hatuna tatizo na mtu yoyote. Sisi tumesamehe kutoka moyoni, hatuna shida na mtu, hatuna. Mzee, kuheshimu sana, lakini hakuna hata siku moja ambayo nilitoa neno langu chafu mbele yako. Hakuna hata siku moja. Hakuna. Lini sisi tu si tunashukuru kwa kila kitu. Mungu atatusaidia, lakini pia Mungu atalilipa lile ambalo umelifanya juu yetu. Asante.
Kwanza mimi nataka niseme mimi mwenyewe kuhusu huyu Alinoga. Wewe huna upendo wowote katika mtaa huu. Nimekuonya, nimekuita mpaka nikakuonya peke yangu. Nikasema acha kuua watu. Unaua watu, wewe ukanitukana hata kutukana, ukasema hata wewe usiniingilie maisha yangu nitakuua. Ulitamka hivyo. Umeumba kumesababisha wewe ni mchawi. Ukasababisha wewe mwenyewe ni mchawi, alafu ukasababisha yule Niko ukamsingizia kama ni mchawi, mpaka wakamkamata vijana wakamuua. Mwisho wako ukamalizia ukamuua hata mke wake. Watoto sasa hivi wanahangaika ni wakiwa. Hawana baba, hawana mama. Huna huruma. Alafu wewe unasema wewe una upendo. Una upendo gani? So nangoja adhabu tu mbele ya Mwenyezi Mungu wewe. Utakwenda kuhukumiwa. Umeua watu wengi mno. Nimejitahidi kukushauri acha, lakini hunielewi. Alafu nasema una upendo. Upendo gani wewe? Hata kiti unachogombea hicho huna aibu. Na hupiti, hakuna mtu yoyote atakaye kuchagua wewe.
Hatuwezi kumvumilia huyu mzee bana. Alichokifanya sicho bana. Hatukuelewi wewe mzee, kwa nini bana? Hatukuelewi bana, unafanya kitu gani bana? Hatukuelewi bana wewe mzee.
Jamani, acheni.
Bana.
Basi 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 basi.
Anazingua bana huyu mzee bana. Sisi wenyewe abisha magumashi huyu mzee. Sisi wenyewe abisha magumashi.
Mwacheni.
Wewe mzee unazingua wewe mzee.
Basi. Basi. Mwacheni basi, mwacheni. Naombeni. Naombeni jamani, naombeni sana. Sawa, naombeni jamani.
Anazingua yule mzee, hatumuelewi.
Sawa, naombeni jamani.
Sisi wenyewe abisha magumashi analeta masiala huyu bana.
Basi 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 basi. Jamani basi.
Hatumuelewi bana.
Basi jamani, basi basi basi.
Wewe bana vipi bana?
Basi.
Kalia sana wewe mzee.
Naombeni wananchi, sawa. Sisi ndo wametufanyia, sio nyinyi. Japokuwa sisi natuma kuliko nyinyi, lakini naombeni sana. Mungu atatulipia. Na hivi tayari sasa hivi ashatulipia. Mimi nilikuwa sioni, lakini naomba muache. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu huwa hapangui hata siku moja. Naombeni mumwacheni. Sawa jamani.
Ni habari za kijana anakuwa analeta huyu.
Basi.
Naombeni jamani.
Sio ungwana, sio ungwana.
Sawa.
Yaani mtu kama anatakiwa afe kabisa.
Najua jamani, naombeni, niko radhi, naombeni jamani, mwacheni mzee wetu.
Muuaji.
Naombeni sana. Tulieni.
Lazima mkiambiwa msikilize.
Basi jamani. Basi.
Mambo yote aliyofanya hapo tunamwachia hivi hivi.
Ndugu zangu, mimi ni binadamu, mimi ni kiumbe. Mimi ni kiumbe kama nyinyi. Kwa kweli niliyoyafanya ni mazito sana. Naombeni mtambue kwamba mimi ni mkosefu. Nimefanya ukatili mkubwa sana. Nimewatesa sana wanamtaa. Kwa kweli naamini kabisa hata Mwenyezi Mungu sidhani kama atanisamehe. Naomba nisamehe wanamtaa, naomba nisamehe ndugu zangu. Nimetesa sana familia ya mzee Niko. Nimemuua mkewe. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi nimekuja kuwadhuru hawa watoto. Nimewasababishia vilema kwa roho mbaya niliyokuwa nayo. Leo hii jamii inanisuta, nastika mimi jamani. Naombeni wanamtaa nisamehe. Lakini pia naomba vijana kama pamoja na kakako, nisamehe, mimi ni mkosefu. Ni mkosefu. Na hata hichi kiti ninachokiomba hapa kwa mwenyekiti sifai, sifai, mimi ni mchafu, sifai. Sifai, mimi sifai kuwa kusamehewa, sifai.
Kubwa.
Simlaumu, haya ndo malipo yangu mimi. Haya ndo malipo yangu. Malipo duniani. Napigwa mimi, napigwa kama mnyama mbele ya halaiki ya umma.
Inuka mzee. Mzee, tumekusamehe. Tumekusamehe mimi na familia yangu. Jamani, naombeni tumsameheni mzee. Amekosa, naombeni sana.
Kweli. Nisamehe baba.
Waswahili wanasema si kila mwenye makosa anastahili hukumu, lakini tuombeni tufute msemo huo. Mzee Mnoge alistahili hukumu ya kifungo cha maisha jela, lakini japokuwa sisi tulimsamehe. Mwenyezi Mungu amuongoze huko alipo na ajifunze mengi aliyofanya duniani. Tunawapenda sana wote. Huu ndo mwisho wa Masikini wa